Bila shaka uko salama, nami niko salama pia. Jina langu ni Jenny Kishai na hii ni Kishai TV. Nyuma ya kamera ni Pido Montana. Kwa mara ya kwanza Kishai TV tunakwenda kuzungumza na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Massanza, atuambie mambo yanayoendelea ndani ya klabu yao, ikiwa wao mambo yao huwa ni kimya kimya. Leo tunazungumza naye hapa atuambie mambo yako vipi. Tulia hapo hapo. Bwana Hussein Massanza, semaji
Handsome.
Bado ipo?
Limeongezeka pale moja pale.
Ambao ni lipi?
Semaji handsome la kimataifa.
Semaji handsome la kimataifa. Nani amekupa au umejiwekea mwenyewe hiyo?
Sasa hivi mimi naongezea kila siku naiboresha kutokana na matukio. Semaji handsome ilikuwa inaniwakilisha vizuri katika ukanda huu wa ndani ya Tanzania, labda na majirani kidogo. Lakini sasa hivi kwa sababu naenda CAF, naenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo ili utambulisho unoge, mtu akiniona asema huyu ndo msemaji handsome la kimataifa. Hadhi yangu imepanda jeni sasa hivi.
Lakini mnajipa wenyewe sasa, ndio kitu ambacho kinashangaza wengi. Yaani hamsubiri mpewe.
Mimi hili jina la msemaji handsome sijajipa mwenyewe. Nimepewa na wazazi wangu. Wakati wazazi wanatafuta majina, na ndio faida ya kuwapa watoto majina mazuri. Wakati wazazi wanatafuta majina ya kunipa, yalipita mengi lakini yalichaguliwa mengi, lakini ambalo lilipita ni jina la Hussein. Hussein ni jina la Kiarabu. Ukienda kwenye kamusi unakuta Hussein limetafsiriwa kama kijana mtanashati.
Ukijiangalia
kwa Kiswahili, Hussein ni kijana fulani mtanashati, mtanashati, maridadi. Ukichukua ile kijana mtanashati ukaipeleka kwa Kizungu, Kiingereza, kwenye kamusi za Kiingereza wanasema mtanashati ni handsome. Kwa mimi nikasema sasa hapa ili inoge, kwa sababu jina langu tafsiri yake ni mtanashati au handsome kwa Kiingereza, basi msemaji handsome.
Bwana tuambie, hii imekaaje? Unakubaliana naye au unakataa? Mimi
siku hizi watu wakikosa majibu Google wanaenda Chat GPT. Kwa hiyo nenda hata Chat GPT ukaulize, bwana, maana ya Hussein kwa Kiingereza ni nini? Utaambiwa ni msemaji handsome.
Nimsikilize.
Babe. I miss you too, mambo. Aha. Nipo kwenye interview Kishai TV.
Wow.
Unamfahamu eh?
Asante wifi. Na mimi niongee naye kidogo.
Basi na nitakupigia baadaye. Nakupenda mama. Asante.
Maneno mazima wifi, nakusalimia. Uko vizuri wifi? Jamani, tuko hapa na semaji handsome tunapiga naye story. Wakati mwingine na wewe uwepo kwenye interview itanoga zaidi. Sawa. Haya, uwe na siku njema.
Baby, baadaye.
Mapenzi.
Uniandalie tangawizi. Haya mama. Leta maneno Jeni Kishai.
Naomba nipumue kidogo jamani. Haya ni mahaba yaliyokolea nazi ama ni mahaba gani tunahitaji haya?
Haya ni mahaba ni uwe ni garagaza.
Wewe.
Lakini tukiapa jina tutakuwa tunayakosea kwa sababu nimekamatika.
Naona sijawahi kukuona hivi ndugu yangu. Unajua ni familia yangu kabisa.
Watu wanafikiri mimi niko single.
Kwa hili nililolisikia leo hapa hauko single ndugu yangu.
Single. Mimi nina mlimbwende, mashallah. Nina mpenzi ambaye tunaweza tukafunga ndoa inshallah panapo majaliwa mwaka huu. Na kwenye harusi ya Ally Kamwe nilienda naye. Lakini Tulikuwa loki.
Kweli?
Waliofika kwenye harusi ya Ally Kamwe pale Arusha, walimuona mlimbwende wangu. Kwa hiyo ndugu zangu subirini, muda ukifika tutatoa mialiko kwa familia. Kama nyinyi Kishai TV lazima muwepo kufanya coverage.
Muhimu sana.
Watu watamuona hadharani kwa mara ya kwanza kama watakavyomuona hadharani mchezaji mpya ambaye tumemsajili dirisha hili.
Wacha mnatamba naye.
Vizuri.
Mnawaficha sana bana wachezaji.
Tunajua shauku kubwa ya watu ni kushuhudia usajili ambao tumeufanya. Yanatajwa majina mengi kuhusishwa na Singida Black Stars, lakini sisi tumeamua tutawasema muda wetu utakapofika. Kwa hiyo tupo kimya. Singida nyie raha, tumesajili bwana. Alhamdulillah, tumefanya usajili mzuri sana sana.
Tumefanya usajili mzuri sana na ndio maana unajua kitu kizuri huwa kinatunzwa, kinafichwa fichwa, akizagae zagai tu ovyo ovyo. Tunaandaa utaratibu mzuri wa kuwatambulisha kwa heshima wachezaji wetu.
Ile big day ambayo watu walikuwa wanatarajia, lakini kutokana na mambo ambayo mliyaweka wazi pale, mambo sio mambo. Kwa hiyo hawatawaona tena, big day haitokuwepo tena kwa msimu huu.
Sasa sijui ni nongwa za wana Singida, watu wa nyumbani.
Kwa nini?
Unajua Big Day imepitia misukosuko msimu huu. Kwanza imeshindwa kufanyikia nyumbani Singida kwa sababu ya viwanja, tulikuwa tunafanya maboresho. Tukaipeleka Arusha, tukapata mapokezi makubwa. Yaani pale Arusha watu walikuwa wanasubiri ifike tu siku waende kujimwaya mwaya pale Sheikh Amri Abeid. Lakini mwezi wa 9 tukaja kuangalia ratiba iliyokuja kupangwa, mambo yamekuwa mengi mwezi wa 9. Kwa tumelazimika shughuli ile ambayo tunaifanya kila mwaka kuifanyaje? Kuifuta mwaka huu, haitakuwepo mpaka mwakani. Sisi imetuuma sana na tunajua wana Arusha imewauma sana.
Mimi mwenyewe nimeumia, Singida nyumbani.
Na mashabiki wengi wameumia sana, lakini mashabiki wa pale nyumbani Singida wamefurahi sana kwa sababu wao wanatamani jambo hili liwe linafanyikia pale pale nyumbani. Kwa kama limeshindikana nyumbani, wakasema hili halitafanyika kokote. Kwa hiyo imetusikitisha kwa sababu pale Arusha tulitamani pia tuwape ladha za kutoka nyumbani Singida, lakini kwa sababu wana Singida hawakuwa tayari, basi mambo yakatinginyana, tumeshindwa kufanya. Lakini mimi nataka niwaambie wana Singida, inawezekana imetokea dharura ndio maana hatujafanya Big Day nje ya Singida, lakini sisi dhamira yetu ukiachana na dharura, tunatamani Singida Big Day iwe ni sherehe ya kitaifa. Yaani kila mwaka tuwe tunaadhimisha Singida Big Day mikoa tofauti, kama ambavyo unaona Mei Mosi. Mei Mosi leo inaweza ikawa Dar es Salaam, kesho ikawa Dodoma, kesho kutwa ikawa Mwanza. Ndivyo ambavyo tunataka Singida Big Day ianze kwenda katika level hizo. Lengo ni kuifanya timu yetu iwe na taswira ya kitaifa. Yaani kila shabiki ambavyo anakiona Singida Black Stars ajihisi na yeye ni sehemu ya timu yetu, hata kama yuko Nachingwea huko. Leo hii kuna mashabiki wako Namtumbo lakini wanaishabikia Manchester United. Manchester United ni timu ambayo Mfano tu.
Kwa nini Manchester lakini? Nimeumia.
Kuna kijana ambaye ni Mpare wa kule Mwanga.
Huyo wa Mwanga ni Ally Kamwe.
Naye pia ni shabiki lialia wa timu ambayo inapatikana katika mji wa Manchester pale Uingereza. Kwa kama Singida Black Stars inapatikana katika mkoa au mji wa Singida pale, hatutamani ishie kuwa pale. Tunatamani iwe ni timu ambayo inaongelewa ndani ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya mikoa yote na hata nje ya mipaka ya Tanzania, na mtu awe shabiki lialia wa timu ya Singida ambayo inatoka nyumbani Singida. Hiyo ndo dhamira yetu. Tukiendelea kujibana Singida, kwa maana ya kila kitu Singida nyumbani, Singida Singida, hatutakuwa timu yenye sura ya kitaifa. Hiyo ndo dhamira yetu pia, ukiachana na dharura. Kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha mashabiki wetu, kwa sababu kuna watu wanatuunga mkono, wananunua jezi, saa nyingine wanasafiri, wanakuja uwanjani, lakini hawatokei Singida, ila wanaipenda Singida Black Stars.
Ndio. Mnasajili wachezaji wazuri, kweli huwa tunawaona wanafanya vizuri, lakini mwisho wa siku hao wanayeya. Yaani mnawapa wenzenu, mnawauzia wengine, ndio mnasema kama hivyo mmewapa bure. Sowah yule Jonathan Sowah.
Ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukaona hilo ni jambo la ovyo. Lakini ukiangalia kwa jicho pevu utagundua Singida Black Stars tuna uelekeo wa aina mbili. Kwanza tuna uelekeo wa ushindani. Tunatengeneza timu ya ushindani. Hizi sajili ambazo tunazifanya ni sajili za timu, yani kuna wachezaji ambao tukiwaleta kwenye timu yetu tunakuwa na timu yenye ushindani wa hali ya juu. Na ndio maana kwa kumbukumbu ambazo tuko nazo na nyie najua mko nazo, Msimu wa 2024-25 timu yetu kupitia usajili ambao tunaufanya kwa uelekeo wa ushindani tulifika fainali.
Ambazo ni zipi?
Tulifika fainali ya kombe la shirikisho CRDB. Tukacheza Zanzibar pale na Yanga, tukapata medali yetu. Msimu huo huo tulicheza ligi kuu tukamaliza top position, kwa maana hizi top 4. Na sasa hivi timu yetu inashiriki kimataifa. Msimu huo huo kuna watu walipata shida pale Babati. Tulifanikiwa kuwanyamazisha wale wote ambao walikuwa wanafikiri Singida Black Stars haiwezi kushinda big match. Tena sio tu kushinda kwa kubahatisha. Chuma 3
Kwa
1.
Unataka kusemaje sasa hapo?
Nachotaka kusema
Chui kafanyaje?
Chui kamla simba.
Chui kamla simba. Kwa hiyo mlifurahi ule ushindi eh?
Popote anapokutana chui na simba, vita yake inakuwa ni vita ya kugombania territory. Ni vita ya kugombania utawala. Ndio maana unakuta simba na chui vita yao haijawahi kuwa ndogo. Kwa hiyo haitaishia hapo. Vita ya simba na chui ni vita ambayo ipo miaka na miaka, kuanzia porini na sasa mpaka kwenye mpira.
Kwamba mnaendelea.
Hawa wanyama hawapikiki chungu kimoja, hawaivi. Popote wanapokutana ni vita, ni vita kweli kweli kwenye eneo la ushindani.